Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Lakini ni vyema sana kufuatilia hata kipindi hiki ambacho kiko live mpaka mwisho, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani, waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Mungu. Nini fundisho hapa? Pumziko aliloliahidi Mungu ni moja tu, ni Sabato kwa wana wa Mungu, ambalo bado hajalitimiza katika ulimwengu wa Agano Jipya la milele. Mungu bado yupo kwenye matengenezo mpaka sasa. Kwanza tufahamu maana ya Ya Sabato na pumziko. Sabato ni nini? Sabato ni namba kamili ya Mungu inayowakilishwa na namba 7 katika utendaji kazi wa Mungu mbinguni na duniani. Rejea kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 4, kinasema wazi sana mafunuo aliyoyapata mtumishi wa Mungu Yohana. Inasema, Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Maana yake kwenye kiti cha enzi kuna roho 7, namba kamili ya Mungu, ndiyo DNA iliyopo kwa wana wa Mungu, DNA vina 7. Kwa hiyo kudhibitisha roho 7, namba kamili ya Mungu. Pumziko ni nini? Pumziko ni kufurahia, kuabudu na kustarehe baada ya kazi ngumu ya uumbaji. Yaani kunena ni uumbaji. Kumbuka Mungu alinena, mbingu ikawa, alinena, malaika wakawa, alinena, kila kitu tunachokiona hiki kilifanyika kwa neno. Maana yake uumbaji ni kunena. Unaona, kumbuka mambo yote ya Agano la Kale ni ishara ya wokovu katika Agano Jipya la milele. Katika Agano la Kale, Mungu mwenyewe alipumzika siku ya saba, Jumamosi ya leo, kama ishara ya pumziko la milele katika ulimwengu ujao. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 27 inasema wazi sana. Soma yote utabarikiwa mwana wa Mungu. Lakini leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutasoma Ufunuo 21 mstari wa 3 hadi wa 4. Inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Umeona? Jambo la pili, kuhani mkuu. Kuhani mkuu au Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo. Ndiye Bwana wa Sabato ya milele ijayo katika ufalme wake. Na ishara hii Yesu aliithibitisha mwenyewe siku ya sita, Ijumaa ya leo, katika kifo chake cha mateso ya msalaba wake. Kumbuka Yesu siku hiyo ya sita ambayo ni Ijumaa ya leo alisema imekwisha, alisema imekwisha. Na siku ya saba, Jumamosi ya leo, akastarehe peponi, kuthibitisha Agano la Kale kuwa imekuwa pumziko la milele katika amani, furaha na upendo katika Yesu Kristo. Hivyo nyakati tulizo nazo ni za matengenezo ya Injili ya Yesu Kristo kwa watu wote, kwa makabila yote, iwafikie mataifa yote ya ulimwengu, wapate neema ya Yesu ya kuingia rahani mwa ufalme wake, ya kuingia rahani mwa ufalme wa Yesu. Amina. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate neema ya kuingia rahani mwako katika pumziko la milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.